Bodi ya nyama hapa nchini imethibitisha kutoongeza muda wa kutumia vigogo vya kukatia nyama, ambapo kuanzia Oktoba mosi atakayekutwa anavitumia atachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kupigwa faini isiyopungua shilingi milioni 1. Bodi ya nyama imetoa hakikisho hilo ikiwa ni miezi miwili kabla ya utekelezaji wa marufuku hiyo kuanza, ambapo sasa wanatakiwa kutumia mashine au vibao vya plastiki kukatia nyama ambavyo havina madhara kwa jamii. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Azam News imefika bodi ya nyama kutaka kujua zaidi kuhusiana na madhara yatokanayo na matumizi ya vigogo hivyo.
Ile gogo halisafishiki, kwa hiyo linatengeneza mazingira ya vimelea vya magonjwa kuzaliana, na baadhi ya vimelea hivyo ni bakteria pamoja na fungus ambao wanaweza kusababisha maradhi kwenye mwili wa binadamu, na maradhi hayo ni pamoja na kuhara, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya matumbo na magonjwa ya allergy kwa kwenye mwili wa binadamu.
Baada ya bodi ya nyama kutangaza zuio la kutumia magogo katika maduka ya nyama pamoja na maeneo yote ambayo yanahusika na swala zima la nyama, tumefika kwa wadau wa nyama ili waweze kutuelezea ni hatua gani ambazo sasa wameanza kuzichukua ili kuhakikisha kwamba ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 basi haya magogo yanakuwa hayapo tena hapa katika maduka yao ya nyama.
Swala la madhara inatakiwa tuelimishe zaidi, kwa sababu tangia zama na zama nyama ilikuwa inakatwa kwenye gogo. Je, kama kweli gogo lina madhara na vijijini watawasaidia vipi wasiendelee kuzurika?
Katazo hilo lilipaswa kuanza mwaka jana mwezi Septemba, lakini ukaongezwa muda na bado wadau wanaomba muda zaidi.
Tunaomba serikali tuongezee muda kwa sababu yani muda ni mdogo mno. Ukizingatia bei ya hiyo mashine, bei kubwa mno. Si wengine hatukusikia. Mimi sikusikia, ila hii safari ya juzi ndio nimekuja kusikia.
Uelewa ulikuwa ni mdogo wa wadau wetu, tukaamua kuongeza muda mpaka tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa aina mbili, kwa aina tatu. Aina ya kwanza ni kukutana na vyama vya wadau, lakini aina ya pili ni kufanya kaguzi kwenye maeneo ya biashara.
Na baadhi ya maduka ya nyama wameshaanza kutumia mashine, lakini wasiwasi wao mkubwa ni umeme pale unapokatika, huku wananchi wakipongeza hatua hiyo.
Tuko tayari kufanya hivyo, lakini baadaye tunaweza tukakwama tena tu, labda serikali tuongezee kitu mbadala zaidi ya hiki. Ukikatika generator tena nalo likizima, utafanyaje?
Serikali iko vizuri kwamba mambo ya magogo ni ya kizamani, kwa sababu lazima tutumie vitu ambavyo sasa hivi ni vya kisasa ambavyo havitatupa maradhi.
Bodi ya nyama yenyewe imeeleza kwamba kilio cha umeme hakina mashiko sana kutokana na umeme unaopaswa kutumika ni mdogo, tofauti na hofu walionayo wamiliki wa maduka ya kuuzia nyama. Estabela Malisa, Azam News.